Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika masala ya mukhalafati, yani makosa yanayotendeka ndani ya Ramadhani ama nje ya Ramadhani, na leo tupo na kosa la 18. Kosa la 18 ni kosa la baadhi ya watu wapo ndani ya swaumu, lakini wanaghafilika kwa kusikiliza ala za miziki, ala za nyimbo. Wanasikiliza nyimbo ndani ya Ramadhani. Wengine wanaghurika kwa kusikiliza miziki wakizani kwamba vile ni kasida za kidini. Haya yote wanapoteza muda, wanatizama filamu ndani ya Ramadhani. Wengine unakutana wanatizama usiku, wanakwambia mchana tu ndo hapafai, ila tunasahau kwamba vile Ramadhani mwezi wote mzima ni mwezi wa kufanya ibada kwa wingi. Si kusema kwamba ibada ni mchana tu kisha usiku naruhusiwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. La, watu tuwe makini. Tizama ndani ya zile filamu utaona wanawake kuvaa kwa kujiheshimu. Ndani ya zile filamu utaona mambo ambayo hayakubaliki na sheria. Jiweke nayo mbali. Mtu anasikiliza zile wanasema wanaita kasida au anashid, anazisikiliza kizani kwamba ni za kidini. La, hivi vitu vyote havina nafasi ndani ya dini, havina nafasi ndani ya sheria ya Uislamu. Isome Qur'ani kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akikithirisha kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muraja alikuwa akiufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zidisha mambo ya kheri, hapana mambo ya upuuzi, hapana mambo ya upuuzi. Leo wapo watu ambao wanaruhusu miziki, wanakwambia miziki haijakatazwa ndani ya sheria ya Uislamu. Billahi alaik, chukua huyo mziki ambao unafahamika, wale wasanii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe mwenyewe nafsi yako haitokukubalia kuusikiliza. Hii ni moja katika dalili ya kuonyesha kwamba vile mziki si kitu cha kheri, haitokukubalia. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la yakunanna yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, kwamba watakuwepo watu katika umma wangu ambao watahalalisha mavazi ya hariri kwa wanamume, watahalalisha zinaa, watahalalisha pombe na kadhalika, watahalalisha ala za nyimbo, watahalalisha ala za nyimbo, watakuwa ni wenye kuzihalalisha. Hii hadithi amepokea Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake sahihi, hadithi ya nambari 500, nambari 5590, na kadhalika kwenye kitabu chake Tarikhul Kabir hadithi ya 304 pia na 305. Wapo baadhi ya watu ambao wamejaribu kutaka kuidhoofisha hadithi hii, lakini hawana hoja za kueleweka za kudhoofisha hii hadithi. Hawana hoja za kueleweka za kuidhoofisha hii hadithi. Hilo lifahamike. Kwa hiyo al-maazif haijuzu, mziki haifai hata kidogo, ndugu zangu, tuwe mbali sana na masala kama haya. Ndio maana Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi akafasiri neno almaazif kwenye hii hadithi, ismun likulli alati almalahi allati yu'zafu biha kalmizmar watambur washababa, kwamba mziki ni jina la kila kifaa cha kuburudika kwacho ambacho hupigwa, watu wanakipiga, kama mfano wa gita, nyimbo, nai, vitu vyote kama hivyo, kupiga piga mafirimbi katika kuimba, hivi vitu vyote havifai. Otambur kadhalika, vitu vya mangoma vyote pia vinaingia humu. Kwa hiyo watu tutahadhari sana na yale mambo ambayo tunayoyafanya, tutahadhari sana, tutahadhari sana, tuilinde dini yetu ili tuwe katika mwenendo uliokuwa mzuri.
Isiwi tu ni Ramadhani ndo watu tunajiepusha mbali na masala ya miziki, kisha baada ya Ramadhani watu tunarejea tu kule kule katika miziki. Tukumbuke kwamba tuko tunatafuta takwa, na hii takwa sio ya Ramadhani tu, hadi baada ya Ramadhani inabidi kutafutwa. Anasema Ibn Rajab rahimahullah, man dayyaa siyamahu wa lam yamna'hu mimma haramahu Allahu alayhi fa innahu jadirun an yudraba bihi wajhu sahibi, yule ambaye atakayepoteza saumu yake, saumu yake haikumkataza yale mambo ambayo Allah kaharamisha, basi ana haki ya kupigwa hiyo saumu usoni mwake. Kisha inasema dayaaka Allahu kama dayatani, Allah akupoteze kama jinsi ulivyonipoteza. Kwa hiyo tujihimize sana na masala ya ibada. Anasema Ibn Abdul Hakam Al-Hikam kwamba kana Malik idha dakhala Ramadan nafara min qira'ati alhadithi wa mujalasati ahli alilmi wa aqbala ala tilawati alquran min almushaf, kwamba Imam Malik rahmatullahi alayhi ilipokuwa ikiingia Ramadhani anakwenda mbali, hadithi anaacha pembeni kwanza, hasomi tena vitabu vya hadithi, haikai tena na wanazuoni, bali afanya nini? Aqbala ala tilawati alquran min almushaf, anajielekeza kuisoma Qur'ani ndani ya mashaf. Wewe Muislamu, Ramadhani inakwenda kumalizika, umekwisha maliza Qur'ani mara ngapi? Hamna, hamna. Ila majina ya filamu ngapi ambayo umekwisha tayarisha utatazama baada ya Ramadhani? Mwingine anaikaa anatazama filamu eti anasubiria mpaka muda wa kula daku ufike. Ya subhanallah, wapi tunakwenda ndugu zanguni? Wapi tunakwenda? Tuzindukane, tujikosoe pangali mapema sana, tujikosoe mapema sana ndugu zanguni wa Kiislamu. Hii ni Ramadhani, tuhakikishe tunapambana na nafsi zetu. Ramadhani iondoke, imetuachia takwa, imetuachia ucha Mungu. Hili ndilo linalohitajika, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.